Kuzitawala hasira ama acha hasira. Acha nini?
Hasira.
Tusome Waefeso sura ya 4 aya 26 na aya 31. Mwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado hujatoka. Alafu aya 31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi unayeniona hapa nina hasira nyingi tu, ila Mungu kila siku ananisaidia kwa neema yake. Hata wewe una hasira, tunaelewana vizuri?
Amen.
Hata Mungu ana hasira, lakini sasa hasira ni mbaya. Waswahili wanasema hasira ni nini? Ni hasara.
Waje msipitepite hapo
Hasira zimetengeneza chuki katika jamii,
nakupiga.
zimewagombanisha watu, watu wametengana kwa sababu ya majibu yanayotokana na watu kuwa na hasira. Zimeweka makundi, zimeweka visasi, maana watu wana machungu, vifua vimejaa hata wengine hata kupumua wanashindwa, vifua vimejaa machungu kwa sababu ya nini? Hasira. Kuna rafiki yangu mmoja, yeye ulikuwa yani ukimchokoza tu hivi, nilimfanyia kanseli akiwa chuo miaka kama 10 iliyopita, nilimfanyia mambo ya ushauri, nikagundua ile hasira alikuwa ameirithi. Nikafika mpaka kwao. Nilipofika kwao, maana yeye ulikuwa tu ukimchokoza hata akiwa chuo, utamkuta mahali fulani hapa Tanzania, hata hospitali kabisa. Kama sio Mirembe basi utamkuta Muhimbili. Nilipofika kwao akasema kabisa huyu ana historia amerithi kwao, na hata wenyewe pia nao wako hivyo hivyo, lakini Mungu alimsaidia saidia. Bwana asifiwe. Sio alimsaidia saidia tu, amekuwa akimsaidia hata sasa, na amekuwa kwenye utulivu sana. Unajua kuna watu kwa sababu ya hasira wamefanya maamuzi mabaya yaliyopelekea wengine kuumia. Hivi mnafahamu hivyo? Eh? Mnafahamu hivyo? Kuna watu kwa sababu ya hasira wameachisha wengine kazi, ndoa zimevunjika, watu wanapigana kwenye familia, baba na mama, kwenye kazi huko, kwenye ajira watu hawaelewani, hata kanisani watu hawapatani. Kwa sababu ya nini? Hasira. Niliwapa mfano wa kanisa moja humu kwetu, sio mbali na sio hapa Tanzania. Walishikana, walipigana kila mtu alikuwa na machungu moyoni. Yaani mtu hajawa tayari kwenda kuzungumza na mwenzake kuomba msamaha. Tulijifunza somo la msamaha, ilikuwa siku ya Alhamisi.
Yaani ana machungu ndani, amejenga chuki, amebeba vitu kifuani hapa vinamsumbua kwenye mawazo na amekosa solution.
We, we Theodore.
Solution yake ni kupambana, kulipiza kisasi. Watu wenye hasira wanakuwaga hivyo, hasira nyingi ambazo wameshindwa kustawala, badala ya kwenda kuzungumza na mtu ambaye amekosana naye, apatane naye amani, waombane msamaha, kazi yake ni kupaza sauti, makelele. Hata akiwa juu atampiga huyu wa chini, anahakikisha asongi mbele, anahakikisha kabisa hata njozi zake anazifanya nini, kwa sababu ashatengeneza chuki, ana majungu, ana kila kitu ndani yake vinavyotokana na hasira. Hana moyo wa kusamehe, moyo wa kusamehe haupo ndani yake. Sasa mimi niwaambie, mtu kama huyu anatenda mema, anatenda uovu. Anatenda uovu na anatenda dhambi, anatenda dhambi. Hata wengine humu niliwapa mfano wa yule mwanaume aliyesababisha mke wake kufa. Kama asingekuwa na hasira na machungu na jazba humu ndani, angemjibu mke wake vizuri, si ni kweli?
Wewe tulia, tulia.
Angeamka asubuhi akaongea na mke wake akamuaga, lakini hakumuaga, maana usiku wote walilala ovyo. Yeye akabahatika kuamka, lakini mke wake alishakauka. Amerudi nyumbani anakuta mke wake amefariki. Ni kwa sababu ya maamuzi ya nini? Ya hasira. Ya hasira. Maamuzi ya hasira. Kama jambo hilo liko kwenye kanisa hili na washiriki wa kanisa hili, nalikemea kwa jina la Yesu. Tangu leo mkatawaliwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Tangu leo mtawaliwe na Roho Mtakatifu. Wale ambao wanaongozwa na hasira, wanaongozwa na mwili, tabia zao ni za mwilini. Kwa maana nyingine, wamekubali kuongozwa na shetani, sio Mungu tena. Maana wao hawataki amani, hawataki upendo, hawataki uvumilivu. Wao wanataka chuki, wanataka chuki tu, wanataka fitina, figisu, majungu, mapambano, kulipa visasi. Ndio watu wenye tabia za nini? Za hasira. Wanaongozwa na mwili, hawaongozwi na Roho Mtakatifu. Lakini wakikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, watakuwa tayari kuachilia. Haleluya! Kuachilia mizigo. Haleluya! Kuachilia vyote hivyo unavyovibeba, machungu yaliyoko moyoni, leo yaachilie kwa jina la Yesu. Utoke hapa ukiwa huru. Hata mimi namuomba Mungu anisaidie niachilie kwa jina la Yesu. Jamani, achilia. Achilia machungu hayo. Mwambie jirani yako achilia. Mwambie jirani yako achilia. Kama wewe unashindwa, Mathayo 11 mstari wa 28 inasema hivi, njooni kwangu ninyi yote msumbukao na kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Niliwapa mambo manne. Kama kichwa chako kinatawaliwa na hasira, maana ndio ufahamu, ndio akili, si ni kweli? Maana wewe una dalili za magonjwa ya akili. Afya yako ya akili sio nzuri, unapaswa kuisafisha kwa jina la Yesu. Yaani kichwa chako kimevurugika, afya yako ya akili sio nzuri. Hiyo namba moja. Na kama afya yako ya akili sio nzuri, maana umejaa chuki, Visasi, si majigambo, kiburi kimekujaa. Maana yake afya yako ya akili sio nzuri, nakwambia leo. Mwisho sio tu kwa kuwafanyia kwa maneno, utaua. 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 Na unaanza kujiua na wewe mwenyewe pole pole. Kuna mmoja hapa Dar es Salaam aliua mke wake na watoto wake kwa sababu ya maamuzi ya nini? Ya hasira. Na mwisho akajimaliza na yeye mwenyewe hasira, hasara. Ukisha affect afya yako ya akili, umeaffect na afya yako ya nini? Ya mwili. Niliwatolea mfano, mwili nao unaafektika, utakuwa na machest pain yasiyo ya kawaida. Mwisho utaanza kutumia madawa ili uweze kucontrol hali zako, hata uweze kulala vizuri. Kwa nini wewe utumie dawa leo kulala? Mtu unasoma Biblia asubuhi, unasoma Biblia jioni, unasoma kesha, unasoma Biblia kwa mpango, unasoma mwongozo wa kujifunza Biblia. Kwa nini wewe ulale kwa kutumia madawa? Eti hapana. Unahitaji kwenda kwa Yesu, mpe hiyo mizigo. Mimi situmii madawa. Nalala vizuri sana. Bwana asifiwe. Nalala vizuri, naandika, naomba, nafanya shughuli zangu kawaida. Mwili unaathirika, kifua kinajaa vitu hapo. Nikisema kinajaa vitu, si mnanielewa vizuri?
Ndiyo.
Hata ukiitwa kwa mfano na mchungaji hapa ama na mshauri na saa, kifua kina hema. Yaani ni dalili ya kwamba una vitu vimesongamana kwenye kichwa na mwili wako na kifuani mwako. Hauna amani, hauna utulivu. There is no peace of mind. Ile wa Filipi sura 4 na mstari wa 9, wa 8 nasema, wa 7 nadhani. Amani ya Kristo itakapohifadhi mioyo yenu. Wewe bado hujahifadhiwa mioyo yako, maana bado kuna vitu vinakusumbua. Na Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote. Hiyo aya ya 6 wa Filipi 4, usisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja zenu zijulikane mbele za nani? Za Bwana. Haujampa mizigo yako Yesu. Kwa hivyo huwezi kuwa na amani. Na huwezi kusema kwenye aya 13 wa Filipi 4 kwamba utaweza yote katika yeye akutiaye nguvu, wakati una vitu umeviweka moyoni. Hiyo mizigo uliyoiweka moyoni juu ya jirani yako, rafiki yako, mfanyakazi wako, ndugu yako, leo mpe Yesu katika jina la Yesu.
Amina.
Afya yako ya kiroho itakuwa ni mbaya, maana kama unaongozwa na mwili, afya yako ya kiroho itakuwaje nzuri? Yaani wewe kama unakuja kanisani, unakuja tu kijamii. Yaani unakuja tu kwa sababu ya hofu ya wazazi, ya ndugu, ya mchungaji, ama una hofu siku ya kufa nani atakuzika? Siku ya kufa nani atafanya nini? Utazikwa wapi? Kwa sababu kama utakuwa unasoma neno la Mungu halikubadilishi. Unaomba, maombi hayakubadilishi. Unasoma mwongozo au kubadilishi. Hakuna uamsho binafsi kwako. Maombi binafsi ya dhati hamna. Haufungi binafsi wewe, hauna huo muda. Na aliwafundisha muwe na maombi binafsi. Hata mara moja kwa wiki funga. Bwana asifiwe. Hata mara moja kwa mwezi funga. Hata iambie familia yako, waambie tu vizuri, usiwalazimishe, usiweke kama sheria. Waambie jamani, nasa mnaonaje kama kwa mwezi mara moja tukawa tunafunga kama familia? Lakini lazima ianze na wewe mwenyewe. Afya yako ya kiroho kama una mahasira itakuwa mbovu. Afya yako ya kijamii, mahusiano yako na jamii yatakuwa ni mabovu, maana umeshakubali kuongozwa na nani? Na mwili.
Mahusiano yako na jamii yatakuwa ni mabovu tu. Maana nani anataka majibu ya hasira? Nani anataka majibu ya jazba, chuki, visasi? Nani anataka? Nani anataka kuishi na mtu mwenye tabia za namna hiyo? Ukweli ni kwamba ni Yesu peke yake ndio anafanya nini? Anaweza. Huna roho ya msamaha. Watu wanakukosea, na sisi wanadamu hapa tuko duniani, watu wanakosana, si ni kweli? Lakini kukosana kusio uadui. Tuishi kama ndugu. Tunapotofautiana tunakaa, tunazungumza, tunamaliza. Lakini wewe hata mtu akuombe msamaha bado umeweka vitu wapi? Moyoni. Bado umeweka vitu wapi? Moyoni. Hauachii, hausamei, hautaki amani na mtu yoyote tena, bado umepanga listi za kuweka kumuumiza hata mwenzako. Ndio unaona hata wengine wanaandikana kila siku ama wanapita kila mahali, anawambia umeona eh? Yeah, hiyo ni siri, hiyo ni siri, usiseme ni siri. Siri gani hiyo? Na ushaambia watu kama wangapi? Hiyo ni siri hiyo? Hiyo ni siri hiyo? Sio siri. Ushavunja mahusiano yako na jamii, ushaharibu mahusiano na jamii, ushamharibia hata yule ambaye umegombana naye, umetofautiana naye, ushaharibu, unamfanya anatembea uchi mbele za nani? Za watu. Sasa wewe hebu niambie, wewe uko kwenye kundi gani? Unaongozwa na Mungu ama unaongozwa na shetani? Ni shetani ndio anakuongoza. Lakini watu ambao wamekubali kuongozwa na Roho wa Mungu, Bwana asifiwe, jua halichwi, hasira zinaisha. Haleluya! Kwa sababu wameamua kutumia tunda la tisa la Roho Mtakatifu, ile Wagalatia 5 mstari wa 22, lile tunda la mwisho anasema kujitawala, yani kiasi. Kiasi kizungu anasema ni self control, ama kwa undani kujitawala. Bwana asifiwe. Hawa wameamua kuitawala hasira. Haleluya. Wameamua kuitawala hasira katika akili zao, ufahamu wao wameitawala hasira. Katika mwili wao wametawala hasira. Katika maisha yao ya kiroho wameitawala hasira. Katika maisha yao ya kijamii wameitawala hasira. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wao wanataka kuwa na amani na kila. Wangapi mnanielewa hapo? Yaani wanafuata kanuni ya Biblia, jua lisichwe, hasira zenu ziwe zimefanya nini? Zimeisha. Maana kinyume cha hapo utatenda dhambi. Na aya 31 anasema uchungu wote. Hawa wanatoa machungu, wanajua kuyatoa machungu, na wanatumia Mathayo 18. Maana wamekaa ndani ya Yesu. Haleluya. Wanatumia Mathayo 18. Anaambia ndugu yangu John, leo tumekosana, naomba tupatane ndugu yangu. Bwana asifiwe. Tena mwingine anaenda mbali zaidi, amekosewa lakini anaenda kwa ajili ya amani, anaenda kwa yule ambaye amemkosea, anamwambia, hapo nimeeleka vizuri eh? Anaenda anamwambia naomba unisamehe. Si unaona hiyo ni roho ya unyenyekevu sana eh? Naomba unisamehe. Amekosewa lakini anaenda kwa mtu aliyemkosea, anamwambia naomba unisamehe. Ni alikuwa na amani na kila mtu. Nataka niwaambie somo gumu kuliko yote kuliishi katika maisha ya Kikristo, sio ya Kikristo, ya imani zote duniani, ni juu ya msamaha. Watu wanaweka machungu. Biblia inasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya nini ya ubaya. Aya 32. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo Yesu alivyowasamehe ninyi. Juzi mnakumbuka ni somo lilikuwa linasema samehe usamehewe. Bwana asifiwe sana. Ondoa machungu, wacha hasira, wacha visasi. Leo mzee huyu amenifanyia hivi, Kesho na mimi nitamfanyia hivi. Leo huyu amenifanyia hivi, kesho na mimi nitamfanyia hivi. Hivyo ni visasi, havifai. Kama mtu alikufanyia ubaya, yaishe, mtendee mema. Waswahili wanasema tenda mema uende zako, hata usubiri shukrani. Na mimi ndio maana nikimaliza hapa naondoka zangu. Bwana asifiwe. Wala hata kama nilikukwaza uje uniambie nimekukwaza, nisiondoke na madhambi yako. Na kwanza nimekukwaza kwa lipi? Unifahamu, unijui. Nimekukwaza kwa lipi wewe? Nimekaa tu hapa, mimi nimetumwa tu kukemea dhambi kwa jina la Yesu. Na nimekemea. Sasa kama hilo nimekukwaza, mwambie Yesu. Habari ndio hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wale ambao wana uwezo wa kustawala hasira wanaongozwa na Roho Mtakatifu. Maana ukweli sote tuna hasira. Hata mimi kwa kweli ukiingia kwenye 18 zangu, hey, utajua Mzaramo ni nani. Lakini tunamshukuru Mungu kwa Roho wake Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wazungu wanasema we thank God for the Holy Spirit. Hallelujah. Yes. Kwa sababu ana intervene kila wakati. Anaingilia kati kila wakati. Anatusaidia kila wakati. Mimi nataka nikwambie, kama Roho Mtakatifu hatotawala maisha yako, moyo wako, kama Roho Mtakatifu hatotawala familia yako na mambo yako yote, hakuna kule unaenda. Chagua leo, uwe upande wa Yesu ama upande wa nani? Shetani. Ila mimi sikuja hapa kukwambia uchague upande wa shetani. Nimekuja hapa kukwambia ufanye maamuzi ya kuchagua upande wa Yesu. Haleluya. Nimekuja hapa kukwambia ufanye maamuzi ya kuwa upande wa Yesu, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na nawasihi kwa jina la Yesu, kaimarisheni maombi binafsi kila mtu, kaimarisheni maombi ya familia kule nyumbani, imarisheni maombi ya kanisani, mambo ya kiroho ya kanisani. Jumatano njooni hapa, haijalishi ni nani anahubiri, hata akipangwa mtoto mdogo njoo hapa, maana hauji kumfuata mwanadamu, unakuja kumwabudu Mungu. Yeye anasoma tu neno, hajibu maombi yako wala chochote. Ni Mungu ndio anajibu maombi, na ni imani yako ndio inafanya kujibu nini? Maombi. Bwana asifiwe sana. Tujifunza kutoka kwa Bartimayo, ni imani. Njoo Jumaa, njoo Jumamosi, kama mlivyokuwa mnakuja kwenye siku 10 za maombi, muendelee hivyo. Maana hapa mmezungukwa na kundi la mashahidi wengi. Mnanielewa vizuri? Mmezungukwa, nimeangalia pale kuna jamaa, hapa mlangoni kuna jamaa, hapo juu, si ni kweli? Yaani mmezungukwa. Kwa hiyo lazima mumtangaze Yesu kupitia maisha yenu halisi. Kugawa vitabu peke yake hakutoshi. Kuhubiri malaika watatu ujumbe hakutoshi. Ni lazima tuingie kwenye injili ya huduma kwa jamii. Bwana asifiwe. Tuwaponye watu maisha yao. Haleluya. Lakini lazima uponywe kwanza wewe. Mahasira hasira yaondoke. Mahasira si ya wapi, wanasema ukifika huku kwetu Dar es Salaam unaambiwa karibu si Dar es Salaam, lakini ukifika kule kanda nyingine wanaambiwa sasa unaingia wapi? Sasa unaingia mkoa wa Mara. Hauambiwi karibu. Hiyo ni command, si ni command hiyo? Hiyo ni lugha ya command. Lakini msiwaambie watu sasa unaingia mkoa wa Mara.
Waambieni jamani, karibuni kwa Yesu. Haleluya! Maana mmekaa ndani ya Kristo. Adui yako unayemwona adui yako, mwambie karibu kwa Yesu. Karibu tuongee. Karibu nyumbani. Mtumie hata message. Mwambie mimi nimeamua kuachia mambo yangu. Nisamehe, tusameheane. Haleluya. Mimi kila wiki naandika mara mbili jumbe hizo, natuma kwa marafiki, natuma kwenye Facebook, natuma kwa WhatsApp. Mimi nahubiri sana kwenye social media. Nahubiri sana huko. Bwana na awabariki. Bwana na awalinde. Bwana na awatunze. Bwana na awaangazie nuru ya uso wake. Bwana asiwapungukie. Bwana awape mahitaji yenu sasa na mapenzi yake. Afungue milango ile iliyofungwa, pesa zipatikane zimalize jengo hili. Hatua ya kwanza lifunikwe. Mtoke kwenye hili banda la makelele. Mimi naita banda la ng'ombe, kama mtanichukia basi. Mtoke kabisa kwenye hili banda. Mvua zikinyesha hapa ni shida. Ni shida. Bwana na awasaidie. Tutaenda kuimba huo wimbo Asha maneno mabaya. Unataka maombi maalum, njoo hapa mbele. Nitakuombea leo, njoo. Hasha maneno mabaya. Ukitaka maombi maalum njoo hapa mbele. Nitakuombea. Bwana asifiwe. Lakini kama pia unataka kubatizwa utakuja mkono wangu wa kulia. Wewe unataka maombi maalum njoo mkono wangu wa kushoto. Wewe unataka kubatizwa njoo mkono wa kulia. Unataka kuanza upya na Bwana njoo mkono wangu wa kushoto. Haleluya. Tunamshukuru Mungu maana ametutendea makubwa katika kanisa hili la Msigani. Bwana asifiwe. Hata nilimuomba Bwana awe ananisafirisha kila siku na kurudi salama, ametenda hivyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Njooni tuombe, simameni juu tuimbe hasha maneno mabaya.
Asha maneno
Unataka maombi maalum kuanza upya na Bwana, njoo mkono wangu huu wa kushoto
asha maneno mabaya yasitoke
tuimbe. Unataka kubatizwa, njoo mkono wa kulia. Kinywani moyo mwema uzuie ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo amri.
Pendo la Mtakatifu
Unataka kubatizwa, njoo mkono wangu huu. Rafiki mzuri, visiharibike mara kwa kunena vibaya.
mzuri nanyi
Pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatini amri.
tusiseme kwa
Hasira inazaa huzuni, lako e Mwokozi
pendo linatosha
tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatini amri. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, nakushukuru sana kwa siku hizi 10. Leo ni siku ya 11, lakini siku yako ya ibada. Jana tulikamilisha siku 10 za maombi. Nakushukuru kwa sababu umesikia na kujibu maombi yetu. Bwana, nasema asante. Na asante kwa ajili ya siku ya leo. Na Bwana, Naweka kanisa hili lote mikononi mwako, na mchungaji wa kanisa hili Vincent namweka mikononi mwako. Endelea kumpa hekima na busara kuliongoza kanisa hili kwa wakati wake, na Bwana utukufu wako uonekane katika eneo hili. Lakini naomba kwa ajili ya wazee wa kanisa nao na viongozi wote, Bwana nao uwape hekima yako na busara zako, ili Bwana waifanye kazi yako. Na naombea na washiriki wote, wape hekima kushirikiana na viongozi ili kuifanya kazi yako katika eneo hili. Na Bwana nakusihi, kama kulikuwa na tofauti kati yao, leo hizo tofauti zife katika jina la Yesu. Kama kuna mahali kulikuwa hawapatani, Bwana ukawapatanishe katika jina la Yesu. Kama kuna mambo walikuwa hawayafanyi kwa sababu wametofautiana, leo wakaache hizo tofauti zao na wakaanze kujenga upya katika utukufu wa jina lako. Ponya mioyo yao kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Roho yako Mtakatifu atawale mioyo yao, na Bwana uwasaidie, ubariki shughuli zao za mikono. Bwana uzibariki ziwe baraka kwa familia zao, kwa kanisa na taifa na ulimwengu, na wakurudishie zaka na sadaka kwa uaminifu, na pia watoe sadaka kwa ajili ya jengo hili liweze kuisha Bwana, maana jengo hili likiisha linakutangaza wewe Bwana. Ninawaombea sana, watendee mapenzi yako. Wale ambao wanahitaji pengine kusoma, wanahitaji biashara, wanahitaji watoto, wanahitaji chochote kilicho chema, nenda ukawapatie Bwana. Kama kuna jambo mimi sijalizungumza, sijalitamka, nenda ukawatendee. Hata kama kuna wale ambao wanahitaji kwenda kubatizwa, nao Bwana siku moja ukawabatize. Bwana, namkumbuka kuna dada mmoja aliniambia kuna mtu ni mgonjwa, huyo kamponye. Hata yule mama yetu mkongwe kamponye. Bwana asante, neema yako iwe pamoja nasi, endelea kuwa pamoja nasi katika masaa matakatifu, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Bwana awabariki. Nawapenda, nawapenda. I love you so much. Nimefurahi sana. Kumbe na nyinyi mnajua Kizungu. Na tusipoonana hapa duniani, tuonane wapi? Tuonane wapi? Hubiri Injili maisha mbinguni. Hebu sema hiyo maneno, hubiri Injili maisha mbinguni. Bwana awabariki sana. Sina neno baya na nyinyi. Mmenibariki. Leo sasa nimeosha mikono yangu, nimemalizana na nyinyi, kwaherini. Asante sana, wabillahi taufik.